Ni Winfred Muthoni. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya. Na tunaanza kwa taarifa kuwa mbali na uchaguzi mkuu mwaka ujao, tume huru ya uchaguzi nchini inajukumika kuandaa hafla yenye hadhi sawia na hiyo mwaka huu. Hii ni baada ya bunge la seneti kuhakikisha kuwepo kwa kura ya marekebisho ya katiba nchini baada ya kuenda sambamba na ile ya kitaifa kwa kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020.
Utajiri wa lugha uliotumika na wajumbe hao wa seneti kuwasilisha kauli zao kuhusu mswada wa BBI yamkini ulikuwa tosha kwa walimu wao wa lugha na fasihi kujivunia.
On behalf of the taxpayers of Kenya, Mama Mboga, Boda Boda, Wheelbarrow, on behalf of all those hustlers, I vote no.
The unity and prosperity of this country, the women at large, I vote yes.
Kauli za ndio 52 na 12 za la zilipasua hewa bungeni, lakini sio kabla ya mshike mshike wa hapa na pale, huku mmoja akijiepusha na kura katika hatua ya mswada kusomwa mara ya pili.
Deferred as States that the Cabinet Secretary to the National Treasury shall submit to Parliament every 4 months a report of the
Of Nyeri, Nyandarua, Tharaka, who got 00 constituency, fearful of the taxes that we raise to support an enlarged parliament.
Order, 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 order.
And cause losses to Murang'a businesses.
Order, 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 order.
And urging the government to expect.
Order, order. Senator, order. Order, Senator. Order, order, Senator. You have not voted. Vote.
Fearful of
Order, order, Senator. Order, order, Senator.
Baada ya bunge la kitaifa kuruhusu mswada wa katiba wa mwaka 2020 kuelea, ilikuwa fursa ya seneti ambayo maamuzi ya ugavi wa rasilimali ya taifa kwa kaunti ni kati ya majukumu yake kutoa sauti yake kuhusiana na mswada huo ambao umezua mtafaruku katika nyanja za kisiasa.
On behalf of the people of Siaya, and knowing that the philosophy of this bill comes from the handshake, and it took two great statesmen, Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga, I vote.
Katika maamuzi yake yaliyosubiriwa na wengi, spika wa seneti Kenneth Lusaka alitibua wazo la kurekebisha vipengele kadhaa tata kama walivyotaka maseneta kadhaa, akisema kuwa hilo lingetishia kubadilisha sauti ya wafadhili wa mswada huu ambao ni Wakenya kupitia sahihi zao zaidi ya milioni 1.
Senate can amend two clauses of the bill, then it can amend all the clauses of the bill, resulting in a bill that is unrecognizable from the one that was submitted to the Senate by its promoters. Can such a resulting bill still be said to be a bill by a popular initiative?
Tetesi za kutozingatia masharti ya mahakama zikupinga mswada kufikia kitengo cha kamati ya wote ndiyo zikiwa 51 na la 12, huku mmoja akijiepusha. Kitendawili kikiwa ni yapi yatajiri, mahakama kuu ikitarajiwa kutoa maamuzi yake Alhamisi kuhusu ombi 7 za kutibua safari ya mswada huu kufikia kura ya maoni.
Deferred as 1(1) of the Public Finance Management states that the Cabinet Secretary to the National Treasury shall submit to Parliament every 4 months a report of
Iwapo maamuzi hayo hayatoutibua, mswada utajongea Ikulu na kupokea muhuri wa Rais Uhuru kwa mikono miwili na kubakia na hatua ya mwisho pale wapiga kura watafanya maamuzi. Iwapo maamuzi hayo hayatotibua, mswada utajongea Ikulu na kupokea muhuri wa Rais Uhuru kwa mikono miwili na kubakia na hatua ya mwisho pale wapiga kura watafanya maamuzi. Wakenya wakiwa sauti ya mwisho kuhalalisha au kuharamisha urekebishaji wa katiba.